Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, na vile vile hadithi hii moja kwa moja inatuuliza na sisi. Anasema, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi, hivi ni nani katika nyinyi? Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, na mimi nawauliza kutokana na hadithi hii, hivi ni nani katika nyinyi mali ya warithi wake inapendeza zaidi kwake yeye kuliko mali yake? Yaani maneno haya yanauliza hivi, hivi ni nani ambaye mali ambayo itarithiwa na warithi wake inapendeza zaidi au mali yake aliyoimiliki yeye mwenyewe? Jawabu utasema kwamba mali niliyoimiliki mimi ndio mali ambayo inapendeza zaidi kwangu mimi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, ma minna min ahadin illa wa maluhu ahabbu ilayhi min mali warithihi. Akasema kwamba, wakasema, ye Mtume wa Allah, hakuna katika sisi yeyote isipokuwa mali yake inapendeza zaidi kwake yeye kuliko mali ya warithi wake. Yaani mtu anapenda mali alionayo yeye ndio inapendeza zaidi kuliko mali ambayo watarithi watu wengine. Sasa anatoa jawabu kwamba mali yako ni ipi na mali ya warithi wako ni ipi. Akasema Mtume sallallahu malaka ma qaddamta, mali yako sasa ambayo unaipenda zaidi, mali yako ni ile uliyoitanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali uliyoitoa kama ni shilingi 500 umeitoa, ile ndio mali yako. Kama ni 1000, 10,000, laki, milioni, bilioni, hiyo ndio mali yako uliyoitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni ya kwako. Wa mali warithika ma akharta, lakini mali ya warithi wako ni ile uliyoichelewesha kuitoa, ile uliyoibakisha kwako wewe, ima mfukoni, ima kwenye benki ukaweka ndani, ima ukaweka benki, bado hujaitoa kwa ajili ya Allah katika njia ya kheri, hiyo ndio mali ya warithi wako, sio mali yako. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ile ambayo bado hujaitoa katika njia ya kheri, hiyo ni mali ya warithi wako, kwa sababu wakati wowote Allah anaweza akakuchukua ukaacha pesa zako ziko ndani, ima chini ya godoro, ima umezichimbia sehemu uliyochimbia, au ziko kwenye benki. Hiyo ni mali ya warithi wako. Lakini ile unayoitoa kama ni 500, 1000, chochote ulichokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio mali yako. Utaenda kuikuta kama tulivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio ya kwako hiyo. Lakini uliyoibakisha hiyo, wakati wowote inawezekana ikawa ni mali ya warithi wako. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza, hivi nani katika nyinyi anaye mali yake ndio inapendeza zaidi au mali ya warithi wake? Masahaba wanasema kwamba hakuna yote katika sisi isipokuwa mali yake ndio anaipenda zaidi. Ndio akaambiwa kwamba mali yako sasa ni ile uliyoitanguliza ukaitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mali ya warithi wako ni ile mali ambayo umeibakisha hujaitoa. Ufahamu sasa, kama wewe watoa 500, ujue hii ndio mali yangu hii, lakini ulichobakisha 10,000 mfukoni, ujue hii inawezekana sio ya kwangu hii, naweza nikadondoka wakati wote, watu wakasachi wakatoa 10,000 wakaenda kutumia, au kama ni mirathi wanaenda kurithi, lakini ile niliyoitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo itabakia, nitaenda kuikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu, na hivi ndivyo inavyotakikana. Imepokewa kutoka kwa Hasan akasema kwamba raa al-Ahnaf Moja aliona ana dirham moja. Dirham ni katika pesa, miongoni mwa pesa. Yaani tuseme mfano, aliona kama ni shilingi moja katika mkono wa mtu mmoja. Alipoona ana dirham moja akamwambia, liman hadha, hii dirham moja ni ya nani? Ameshikilia yeye, anamuuliza kwamba ni ya nani hii? Yule bwana akasema, li, hii dirham moja ni ya kwangu bwana, hii ni ya kwangu hii. Ahnaf akamwambia, laisa huwa laka hatta takhrujuhu fi ajrin. Maneno yanaendelea, anasema kwamba hii sio ya kwako bwana, wewe umeishikilia, sio ya kwako, hii sio ya kwako mpaka uitoe hii dirhamu hii katika kupata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kishaitoa hiyo ni ya kwako, maadamu bado umeishikilia, hii si ya kwako. Anaendana sasa na yale maneno tuliyozungumza katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo basi, mali uliyoitoa ukatoa mali yako kwa ajili ya Allah, hiyo ndio ya kwako. Kama una mbuzi ukamtoa mmoja kwa ajili ya Allah, huyo mbuzi ndio wa kwako. Umembakisha, utaenda kumkuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una ng'ombe ukatoa mmoja, wawili, watatu, hao ng'ombe ndio wa kwako uliowatoa. Hao waliobakia kwenye zizi, wakati wote unaweza ukadondoka, watu wakaanza kugawana, sio ya kwako hiyo. Wangapi katika watu utakuta, hasa ukiwa huku katika maeneo makubwa ya kuchunga, mtu ana mbuzi wengi, ng'ombe wengi, kwanza hata ile zaka ambayo ni ya lazima hataki kutoa, sema nitapungukiwa. Subhanallah, aliyekupa hiyo mali anakuambia kwamba toa zaka basi, lakini wanasema tapungukiwa. Haya, kwenye sadaka tena utakuja kutoa kama ile lazima unashindwa. Inafikia watu, inafika wakati hata wa kuchinja kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yana mbuzi wamefika 80 nyumbani, hata mmoja kuchinja, lakini anakimbilia wale walioletwa na watu waje wachinje, na anaenda kuchukua nyama. Wapi na wapi? Kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hicho ndio cha kwako, hicho ndio chako. Lakini kile ambacho umekibakisha, hicho sio chako, ni cha warithi wako. Ndugu zangu katika imani, kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna fadhila nyingi sana, na miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana kwa mtu kutoa mali yake katika njia za kheri, ambayo kwamba ni kuongezewa ujira mkubwa. Ukatoa kwa ajili ya Allah mali yako, unaongezewa ujira unakuwa mkubwa sana kuliko kile ambacho amekitoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Hadid aya 18, anasema innal musaddiqin wal musaddiqat wa aqradu Allaha qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Hakika wale wanayetoa katika wanaume na wanayetoa katika wanawake na wakamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo ulio mzuri, basi huongezewa wao ujira unakuwa mkubwa na watakuwa na ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uliotukuka. Kwa maana kwamba wale ambao wanatoa mali zao na wakamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo ulio mzuri, huu mkopo unaotoa kwa Allah ni mkopo mzuri, una faida kubwa sana, faida unaipata ni kubwa mno. Allah atakuongezea ukawa na ujira ambao ni wa hali ya juu, kiasi kwamba unaweza ukaenda kushangaa wewe kwamba hii mali mbona nilitoa kidogo, imekuwaje? Kwambia Allah amekuongezea ujira umekuwa ni mkubwa. Aya nyingine Allah anasema, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Hivi ni nani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala mkopo ulio mzuri, ili aweze kuongezewa huyo mtu na Allah, tena nyongeza iliyo kubwa iliyo nyingi kwa hali ya juu kabisa. Siku moja ilipoteremka aya hii pale aliposema Allah katika iliyoisoma, man dha alladhi yuqridu llaha qardan hasana, ilipoteremka aya hii, Abu Dahdah radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba, iliposhuka tu hii aya tu, yeye akamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anasema wa inna Allaha yuridu minna alqard. Abu Dahdah radhiyallahu anhu, iliposhuka aya tu, Allah anasema kwamba hivi ni nani ambaye atamkopesha Allah subhanahu wa ta'ala mkopo ulio mzuri? Abu Dahdah anasema, anamwambia Mtume sallallahu, hivi Mtume wa Allah, hivi Allah anataka mkopo kwetu sisi? Allah anataka mkopo kwetu sisi? Mtume sallallahu akamwambia naam, ndio, Allah anataka mkopo kwenu ninyi, ewe Abu Dahdah. Pale pale akamwambia Mtume salama, nipe mkono wako. Akaushika mkono wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuushika akamwambia, fa inni aqradtu rabbi haita ay bustan. Akamwambia, ya Rasulullah, mimi namkopesha Allah subhanahu wa ta'ala bustani yangu, mimi namkopesha Allah shamba langu. Huyu bwana alikuwa na shamba lake, shamba ambalo inasemekana lilikuwa lina mitende kama 600 hivi, ni shamba kubwa, mitende 600 katika mji wa Madina. Akamwambia, mimi namkopesha Allah shamba langu, ndani yake kuna mitende 600. Akamwambia, mimi namkopesha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anataka tumkopeshe, mimi namkopesha Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja shamba langu. Angalia watu waliokuwa na imani ya hali ya juu, anasikia maneno ya Allah pale pale anayafanyia kazi. Sema mimi namkopesha Allah, nampa Allah subhanahu wa ta'ala shamba langu lenye mitende 600. Pale pale kisha akaondoka. Thumma jaa yamshi hatta ata alhaid wa fi umm Dahdah wa iyaliha. Anasema kwamba kisha baada ya kusema maneno hayo kwa Mtume sallallahu kwamba mimi namkopesha Allah shamba langu, kisha akaondoka anaenda kwenye shamba lake, na kwenye shamba lake alikuwemo ndani yake mama Dahdah, mke wake alikuwemo humo ndani na familia yake walikuwemo humo ndani, wanaliangalia lile shamba. Akamwita, fanadaha ya umma Dahdah, ewe mama Dahdah. Yule mama aliposikia anaitwa na mume wake, qalat, akasema labbaik, na kuitika wewe mume wangu, unasemaje? Qal, Abu Dahdah akasema kumwambia mke wake, ukhruji fa inni qad aqradtu rabbi haita fi 600 nakhla. Akamwambia mke wake, toka katika hili shamba mke wangu, toka na watoto wako, tokeni. Hakika mimi nimemkopesha Allah subhanahu wa ta'ala shamba hili, nishampa Allah, nimemkopesha. Jamani, kukopesha, ukishamkopesha mtu si atakurudishia ulichomkopesha? Allah atakupa kile ambacho umekitoa kinarudi kwako wewe tena zaidi ya kile ambacho umekitoa. Tokeni katika hili shamba, mimi tayari nimeshampa Allah shamba hili.
Hakuna ubishi. Yule mama akatoka na watoto wake katika ile shamba. Hakuna ubishi wa aina yoyote, maadamu ameshaambiwa na mume wake kwamba nimempa Allah hili shamba, tokeni. Wakatoka katika ile shamba wakaliacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu niambie mimi na wewe na mwingine, mazingira hivi leo, acha shamba, hata kuku aliyoko pale nyumbani pale, imetokea kwamba labda umeguswa, mimi bwana, ngoja nikamtoe yule jogoo nyumbani pale. Tena hata yule mkubwa kabisa, yule mdogo mdogo, yule mkubwa mwache. Unafika kwanza unajishauri, hivi nikifika pale mama fulani ataniambiaje? Kweli nitamtoa yule kuku? Hebu ngoja nikajaribu. Ukifika tu ukisema kwamba kuku, ambao unasemaje? Kuku mfanyaje? Hata kigugumizi kinapatikana. Oh, pale kuku wale. Hapa hakuna kutoka kuku wala nini hapa. Hutoi hata unyoya. Jamaa anarudi aliyakuwa amelegea, hana la kusema. Hawa ni watu ambao walikuwa na imani kweli kweli. Ndio maana Allah alikuwa anaanza, enyi wenye imani ya sawasawa na mkasimamisha swala, toeni katika vile ambavyo Allah amewaruzuku. Mume ana imani, mke ana imani, watoto wana imani. Wanaambiwa kwamba tokeni katika hili shamba, nimeshamkopesha Allah. Watu wanatoka kwa kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatoa mali zao. Ndugu zangu katika imani, ni wangapi katika sisi wana ng'ombe wengi, lakini watu wanapata shida, hawataki kutoa mali zao. Hapa kabla mhadhara kuanza, shekhe alikuwa anazungumza hapa, kuna vijana ambao wanasoma pale, wako mbali na familia zao, na pale shuleni labda hakuna bajeti ya dafu na daftari, ipo bajeti ambayo ya kutumia kawaida na wenzao. Lakini sisi, mimi na wewe, ndio tunatakiwa tuwasaidie hawa ili waweze kufunga funga yao vizuri, wapate dafu, wapate vitabu. Wangapi wenye ng'ombe hapo waliozunguka sehemu hii? Ukimuuza ng'ombe wako mmoja ukamkopesha Allah, vijana wakafuturu. Tena umefanya jambo kubwa, umemkopesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ng'ombe wako, alafu kisha akifuturu yeye, ujira unapata kama vile alivyopata yeye, pasina yeye kupunguziwa chochote. Umekusanya kheri nyingi, lakini mtu atabaki na ng'ombe wake pale, atabaki na mbuzi wake pale, atabaki na kuku wake pale, atabaki na mazao yake pale. Vijana wanapata shida, lakini watu hawajui kinachoendelea. Kutoa mali kwa ajili ya Allah katika njia za kheri kuna faida kubwa, ndugu zangu katika imani. Vile vile miongoni mwa faida ambazo zinapatikana katika kutoa katika njia za kheri, tunaambiwa kwamba anna almutasaddiq, anasema yudaa yauma alqiyama min babi sadaqa, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba miongoni mwa faida ya kutoa katika njia za kheri kwamba yule mwenye kutoa sadaka yule basi ataitwa siku ya Kiyama katika mlango wa sadaka, ataitwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin yunfiq zawjayn ay anfaqa shay'ain min ayi sinfi min asnaf almal kadirhamain au ba'irain au baitain au. Naambiwa kwamba hakuna Muislamu yeyote ambaye atatoa mambo mawili, kwa maana kwamba akatoa vitu viwili, aina mbili katika mali, ima dirham mbili, ima 200, au akatoa nyumba mbili, au akatoa ngamia wawili au ng'ombe wawili au mbuzi wawili katika njia ya Allah, fi sabilillah, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametoa kwa ajili ya Allah. Hii mali anayotoa anatoa kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya jambo lingine. Sema illa du'a fil janna, isipokuwa huyu mtu aliyetoa mali yake hii ataitwa katika pepo. Aya Abdallah, Milango hiyo. Na ndio hayo makusudio tuliyokusudia. Hadithi inaendelea kwamba ukitoa sadaka wewe utakuja kuitwa katika mlango wa sadaka. Umetoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya Kiyama utaitwa katika pepo, uingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sadaka yako uliyokuwa umeitoa. Na wengine wataendelea, waliofunga wataitwa katika milango ya Rayyan, wataendelea hivyo. Lakini Abu Bakar radhiallahu anhu aliposikia maneno haya, wenye kufanya ibada fulani wataitwa katika mlango huo, wenye kufanya kadha wataitwa katika mlango huo, akasema hivi, inawezekana kwamba mtu akafanya kheri katika mambo mengi, katika swala, katika kufunga, katika sadaka na mengine mengi, hivi inawezekana kwamba akaitwa katika milango yote hii? Mwisho kabisa katika maneno hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, naam, ndio, wa arju an takuna minhum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abubakari, nataraji wewe utakuwa ni miongoni mwa hao ambao wataitwa katika milango yote. Kwa hiyo inatakikana ndugu zangu katika imani, kwa sababu tuko katika mlango wa kutoa sadaka, kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inatakikana watu wajitahidi kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu una chochote katika mfuko wako, una akiba uliyokuwa nayo, basi kitoe kwa ajili ya Allah. Ukitoa 100 hiyo kwa nia safi, kwa kutaraji malipo kwa Allah, ujue kwamba wewe tayari umefanya nini? Umeshawekeza tayari, umeshaweka akiba tayari. Utaenda kuikuta hali ya kuwa ni mali ambayo ni kubwa sana, kama ilivyokuja katika hadithi. Maana yake kwamba mtu ambaye atatoa sadaka kwa nia nzuri kabisa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataipokea kwa mkono wake wa kulia na akaiongeza, anaiongeza inakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo ukitoa mali yako, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuiongeza mpaka unaenda kuikuta siku ya Kiyama aliyakuwa ni mali nyingi, ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile miongoni mwa faida ya kutoa katika njia za kheri, tunaambiwa kwamba inakuwa an-najatu minan nar. Ukitoa mali yako katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika njia za kheri, basi inakuwa ni sababu wewe kuomoka kutokana na adhabu ya moto, kama ilivyokuja katika kauli ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anawasemesha akina mama, akawaambia, ya ma'ashara nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Anawaambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamani, nyie akina mama toeni sadaka. Haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia nyinyi akina mama toeni sadaka. Kwa nini? Hakika mimi nimewaona ninyi mko wengi katika watu wa motoni, mko wengi sana motoni. Akina mama wakauliza, limadha ya Rasulullah, kwa nini tuko wengi motoni ya Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu takfurna al-ashira, kwamba nyie akina mama mnapinga yale mema mnayofanyia na waume zenu, ndio maana mkawa ni wengi katika moto wa Jahannam. Ndio akawaambia toeni sadaka sana ili muweze kuokoka na nini? Na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe kutoa sadaka inakusababishia na wewe unafanya nini? Allah anakuokoa na moto wa Jahannam, kama hadithi hii ilivyokuja ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia kwamba akina mama toeni sadaka, hakika mimi nimewaona ninyi mko wengi katika moto wa Jahannam. Sababu ni nini? Mnapinga yale mema mnayofanyiwa na waume zenu. Katika hadithi ambayo iliendelea ilisema kwamba inawezekana kwamba ukafanyiwa wema hata miaka 40 unafanyiwa wema.
Kuja kukosea siku moja tu, jambo moja tu, mwanamke anamwambia kwamba wallahi sijawahi kuona wema wowote kwako wewe hata mara moja. Lakini pamoja na hivyo, miaka mingi amefanyiwa wema, lakini mwanaume akakosea mara hii, ambia sijawahi kuona wema kutoka kwako hata mara moja. Wewe mwanaume gani wewe? Hiyo ndio sababu ya wanawake kuwa wengi katika moto. Wewe unayefanyiwa na mume, shukuru. Yaani binadamu inawezekana leo kesho akakosea au akashindwa kukutengenezea kile ambacho unakihitajia. Endelea kushukuru na muombee na dua, mwambie kwamba Allah akujalie, umekosa leo, inshallah kesho utapata, kwa sababu yule anayetoa anayeruzuku yupo hai, atakupa kesho. Wewe utakuwa ni mtu bora na utaendelea kuwa ni katika watu bora, na utapata nini? Utapata thawabu nyingi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukakosa leo, basi maneno yakawa ni mengi tena ya kufuru, basi wewe si katika hawa ambao ni wenye kusalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kutoa sadaka inakuwa ni sababu mtu kuongoka na moto wa Jahannam. Miongoni mwa faida, ndugu zangu, za sadaka, mtu kutoa katika njia za kheri, naambiwa kwamba huyu mwenye kutoa sadaka yaishu yauma alqiyama tahta dhilli sadaqatihi. Huyu mtu anayetoa sadaka kwa ajili ya kheri, unatoa mali yako katika mambo ya kheri, utaishi siku ya Kiyama. Kama tunavyofahamu Kiyama, ndugu zangu, ishafufuliwa, kutakuwa kuna mambo yako mengi sana. Jua litakuwa karibu, watu wanapata shida kutokana na joto lake. Wengine majasho yataifikia kwenye miguu, wengine kwenye magoti, wengine kwenye viuno, wengine kifuani, wengine mpaka wanazama kwenye jasho kulingana na madhambi aliyokuwa nayo. Lakini wenye kutoa sadaka watakuwa wapo chini ya vivuli vya sadaka zao. Sadaka uliyotoa ndio itakuwa ni kivuli chako kimekukiza na joto hilo na adhabu hiyo, kama anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi hatta yufsala baina nnas, kwamba kila mmoja atakuwa chini ya kivuli ya sadaka yake. Uko katika kivuli, chini ya kivuli ya sadaka yake mpaka watakapokuwa watu wamehukumiwa, mambo yakamalizika, yeye atakuwa bado yuko kwenye kivuli cha sadaka yake. Hasa mwenzangu na mimi, kama hujatoa na hali yako nayo, utakuwa huna kivuli cha kuweza kujifunika. Tutoeni sadaka ndugu zangu katika imani. Mwenye mali toa. Wangapi watu wanakufa mali zimejaa, tena hawa leo waacha nyuma, pengine ne Allah hajamjalia kwamba aweke katika mazingira ya sawasawa, mali inabaki, watu wanaanza kugombana, imekuwa ni sababu kufarakana, wengine wanadhulumiana, lakini wewe umeondoka, uliochuma, uliojitahidi, uliopigwa jua, huna chochote ulichotanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna chochote. Na hali ya kuu ilikuwa kuna uwezekano wa kuweza kutoa chochote, lakini ukabaki mali ukaondoka, ukaiacha nyuma, watu wakaendelea kutumia wanavyotaka. Haina maana kwamba wasiachiwe warithi, la, waachiwe, lakini na wewe tumia, toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utafaidika na hiyo mali yako. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida ya kutoa sadaka katika njia za kheri, asema anna sadaqa tamhu al-khati'a, asema hakika sadaka inafuta makosa. Yale makosa uliyofanya ukitoa sadaka, basi inakusaidia katika kufuta yale makosa ambayo umeyafanya. Miongoni mwa faida vile vile kwamba Maneno haya kwamba mtu yeyote ambaye atatoa chochote alichotoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema walau tamra, hata kama ni tende moja tu. Hii ni kuonyesha kwamba tunaonyesha hata kama umetoa mali kidogo katika sadaka yako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipokea kwa mkono wake wa kuume, anaipokea kisha anaikuza, anaikuza ile sadaka yako uliyoitoa, kama vile anapolea mmoja wenu faluwahu hatta takuna mithla aljabal alazim. Ambia kwamba yani, tuchukulie mfano mtu labda akapata labda mnyama wake labda mbuzi au ng'ombe, ukiwa mdogo mdogo, utakuta mtu anamlea kweli kweli, anamtafutia majani, hampeleki mbali, maji anamletea nyumbani. Kusudi nini? Ili aweze kukua, aweze kukua. Sasa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutunzia ile sadaka yako uliyoitoa kidogo, mpaka ile sadaka ukija kukutana inakuwa kubwa kama mlima. Umetoa kidogo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillah, pamoja na udogo wake, lakini Allah anaikuza, unaenda kuikuta kama mlima kubwa kabisa. Kwa hiyo inatakikana, ndugu zangu kiimani, kila mmoja katika sisi ajitahidi katika kutoa. Kila mmoja anajua ana nini nyumbani kwake, kila mmoja anajua ana nini katika mfuko wake, kila mmoja anajua ana nini katika akiba yake. Toa kwa ajili ya Allah. Ukitoa hujapoteza hata siku moja. Tamalizia na hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla sijaisema, kuna kisa kimoja wanasema kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mbuzi nyumbani kwake. Alipochinja mbuzi akatoka, baadaye akarudi ni kufuatilia kwamba kipo sahihi au la, lakini kina faida. Aliporudi akauliza, jamani, kuna chochote katika nyama ya yule mbuzi tuliyochinja? Kwa maana anataka apewe yeye aweze kula. Ikasemekana, akaambiwa kwamba nyama yote haipo, yaani tumeitoa sadaka, imebaki shingo tu. Lakini akajibu tofauti, akasema nyama yote ipo, isipokuwa shingo ndio imepotea. Kwa sababu gani? Kwamba ile iliyotolewa sadaka tumewekeza, tumemkopesha Allah, tutaenda kuikuta, lakini hii mlioibakisha hii ndio imepotea, haipo. Tunamaanisha nini? Ulichokitoa kipo, ulichokibakisha hicho ndo hakipo. Miongoni mwa faida ya kutoa sadaka, ndugu zangu kiimani, ukitoa sadaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kilicho cha kheri zaidi. Ukitoa sadaka Allah anakupa kilicho cha kheri zaidi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema ma min yawmin yusbihu al-ibad fi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma Allahumma a'ti munfiqa khalafa. Nasema kila siku akipambazukiwa mja ndani yake isipokuwa malaika wawili wanamteremkia. Kila mja kukicha, kila mja akifikwa na asubuhi, malaika wawili wanamteremkia.
Malaika wanasema nini? Fayaqulu ahaduhuma, katika wawili mmoja wao anasema kumwambia huyu mja au kumwambia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema kwamba malaika wa kwanza akasema, Allahumma a'ti munfiqa khalafa, ye Allah, mpe mwenye kutoa badala. Dua ya malaika ni mustajabu, dua ya malaika inakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema yeye Allah, mpe mwenye kutoa, mpe badala, mpe kilicho kingi kuliko hiki ambacho amekitoa. Kwa maana kwamba ukitoa mia yako unaombewa na malaika, Allah akupe zaidi ya hicho. Huyo ni wa kwanza anakuombea namna hiyo. Anasema yule mwingine wa pili, Allahumma a'ti mumsika talafa, ye Allah, mpe yule mwenye kuzuia asiyetaka kutoa, mpe hasara. Unacho na una uwezo wa kutoa, lakini ukakizuia, malaika anakuombea kwa Allah upate hasara. Kumbe hapa tunapata kwamba inawezekana ukawa na mali, ukawa na ng'ombe, mbuzi, kondoo na mali nyingine nyingi tu, ukawa sasa unazuia, hutaki kutoa, unaombewa na malaika upate hasara. Hujatoa, umezuia mali yako, mwisho wake leo unapata hasara. Inatokea mara nyingi tu, ima kupotea, ima kupata maradhi labda wanyama wako, au mali yake kuharibika. Kwa sababu ya nini? Ya kuzuia kutoa. Ndugu zangu, jambo la kutoa ni jambo ambalo la kheri. Ukitoa unapata kheri nyingi sana, dua za malaika zinakupata, Allah atakuongezea zaidi na zaidi katika kile ambacho umekitoa. Ndugu zangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kama nilivyotangulia kusema, kila mmoja katika sisi anajijua nyumbani kwake ana nini. Tujilazimishe kutoa mali zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, wewe kwanza utakuwa umemkopesha Allah, alafu baadaye ukiondoka katika dunia hii utaenda kuyakuta yale tena yako zaidi na zaidi. Hata kabla hujaondoka huko duniani, Allah anakuongezea zaidi ya kile ambacho umekitoa. Allah vile vile anakuhifadhia mali yako. Kama ni mazao yanahifadhiwa, kama ni wanyama wanahifadhika, kama ni chochote kile ambacho umekitoa, Allah anakuhifadhia mali yako, inakuwa na kheri zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba kila mmoja katika sisi, katika haya ambayo tumeyazungumza, tujitahidi ndugu zangu kiimani, tutoe mali zetu kwa ajili ya Allah. Tukifanya hivyo, tutaenda kukuta ujira mkubwa mbele ya Allah sana. Lakini tukazuia, tujue kwamba malaika yupo ambaye anatuombea tupate hasara. Ndio maana hasara inakuwa ni nyingi. Mtu anazuia mali, hatoi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aliyakuwa na uwezo, mara anakuja kupata hasara ambayo yeye mwenyewe anaweza akasema kwamba hapa sijui labda nimefanywa nini, kumbe sababu inarudi kwake yeye kwa sababu ya nini? Ile kule kuzuia ile mali yake haitoi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa haya machache ambayo tumeyazungumza, nitakuwa nimeacha dakika kama muda ni 10 au 12 kwa muda huu niliotumia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atutie baraka katika hayo ambayo nimeyazungumza, basi Allah atie taufiki yaweze kuingia katika vichwa vya watu na watu waweze kuyafanyia kazi haya ambayo tumeyazungumza. Kwa hayo inshallah mimi niishie hapa, niseme subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.
Fikum jazakumullahu khaira, mwalimu wetu ambaye ametufikishia mada hii ya kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo katika kibwagizo cha mada hii inaweza kuwa tukakariri kwamba yule aliyotoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ndo mali yake, na ile ambayo bado ameimiliki hajaitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajue hiyo sio mali yake, ni mali ya warithi. Katika mada ya pili inafuata maandalizi kuielekea mwezi wa Ramadhan, ambayo atakuwa ni Ali Athman Ali almaarufu Sheikh Ruqya Ali Ruqya. Fatafadhali Sheikh, karibu. Na kwa wale ambao wanarekodi, tunaomba simu zao ziwe karibu, mara kuchukulia kwa mbali kama vile haikai vizuri. Na tukumbuke kwamba tuko live katika Madina TV online. Kwa wenye simu, kumbuka kusubscribe na kucomment na kulike na kushare.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa sababu ya kujifunza Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika hii ni ibada kubwa, kukaa na kusikiliza maneno ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa na kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa na kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Bila kupoteza muda, muhadhara wangu wa leo una anwani inayosema kaifa nastaqbilu shahra Ramadan, vipi tumejiandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani. Muislamu mpaka hivi sasa ni maandalizi gani ambayo umeyafanya kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani? Umefanya maandalizi gani? Kila mmoja anatakiwa ajiulize kwamba ni maandalizi gani ambayo umeyafanya kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa fursa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kheri. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Sasa wewe Muislamu umejipanga vipi kuupokea mwezi huu wa Ramadhani? Famin fadlillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, an ja'ala lahum mawasima, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia misimu, amewapa waja wake misimu. Misimu ya nini? Misimu ya ibada, misimu ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yastakthiruna fiha min al-a'mali saliha, katika misimu hiyo Waislamu wanazidisha kufanya kheri, wanazidisha kufanya ibada, wanazidisha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila rabbihim, na vile vile Waislamu wanashindana kuyafanya yale ambayo yanawaweka wao karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, zile ibada ambazo zinawaweka wao karibu na Allah, Waislamu wanashindana kuzifanya ibada hizo. Wasaidu man ightanama tilka almawasim, na mtu mwema na mtu mtukufu na mtu mwenye akili zake timamu ni yule ambaye anaipatia faida misimu hiyo, yaani haiachi misimu hiyo ikawa ni yenye kupita, anaipatia faida. Famin tilka almawasimi shahru Ramadhan, na miongoni mwa misimu ya kheri ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa misimu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kheri. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Wewe Muislamu umejipanga vipi kuupokea huu mwezi wa ibada? Watu wanatofautiana katika mapokezi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Kuna ambao wanaandaa kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kununua karata. Nasema ngoja tununue karata kwa ajili ya kuja kupoteza muda katika mwezi wa Ramadhani. Kuna ambao wanaandaa Ramadhani kwa kutengeneza mabao au kununua mabao ili itakapofika Ramadhani waweze kuja kucheza bao. Lakini kuna ambao wanafanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuvunja chungu, wanasema hivyo, sema haya masiku haya ni masiku ya kuvunja chungu, kwa maana ya kwamba wanafanya maasi ya mwisho mwisho, kisha baadaye wayasitishe waje wayarudie baada ya Ramadhani. Lakini kuna ambao wanafanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuandaa timu za mipira, Ramadhani Cup. Haya yote yanaitwa ni maandalizi, lakini maandalizi ya sawasawa ni maandalizi ya kiroho. Wewe Muislamu umejiandaa vipi kuupokea mwezi wa Ramadhani?
Ndugu zangu katika imani, tukifanya maandalizi mazuri ya kuupokea mwezi wa Ramadhani utafaidika na Ramadhani. Lakini kama haujafanya maandalizi mazuri, yawezekana usipate faida ya mwezi wa Ramadhani. Ndio taona unapoingia mwezi wa Ramadhani watu wanajaa. Ile siku ya kwanza watu wanajaa msikitini, siku ya pili unawaona bado wengi, siku ya tatu unaona wanaanza kupungua kidogo kidogo, mpaka linaisha kumi la kwanza wamebaki watu wachache sana, mpaka linakuja kuingia kumi la pili na linaisha wamebakia watu wachache sana. Kumi la mwisho Waislamu wanakuwa tayari wameshaikimbia misikitini. Yaani ni tofauti kabisa na namna walivyokuwa wanafanya maswahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa katika kumi la kwanza wanajitahidi katika ibada, katika kumi la pili wanajitahidi katika ibada, katika kumi la mwisho la tatu wanajitahidi kuliko walivyokuwa wanajitahidi katika makumi mawili yaliyopita. Lakini sisi utawaona watu wanajitahidi mwanzo, lakini mwisho wanabakia watu wachache. Shida ni nini? Shida ni namna mtu alivyofanya maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Na kuna ambao wanafanya maandalizi ya kuipokea Ramadhani kwa kuandaa mavyakula, ngoja nitafute daku, ngoja nitafute futari ya kutosha, nifanye maandalizi kwa ajili ya Ramadhani. Lakini maandalizi tunayoyakusudia sisi ni maandalizi ya kiroho. Ni maandalizi gani wewe Muislamu ulioyafanya kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani umebakisha siku kama 10. Wewe Muislamu umefanya maandalizi gani katika kuupokea mwezi wa Ramadhani? Miongoni mwa mambo ya msingi ya kuyafanya yakiwa ni katika mapokezi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani na ni mapokezi ya kiroho, jambo la kwanza kabisa ni adduau. Muislamu anatakiwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala bi an yuballighahu Ramadhana, amfikisha katika mwezi wa Ramadhani akiwa ana siha njema, akiwa ni mzima, akiwa na nguvu ya kuweza kufanya ibada. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Hili ni jambo la kwanza linalotakiwa kufanywa na Waislamu kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Ni wangapi ambao tulikuwa nao katika mwezi wa Ramadhani iliyopita, lakini tayari tumeshawazika. Tumezika jamaa zetu wa karibu, tumezika baba zetu, mama zetu, kaka zetu, wake zetu, tumezika na walifunga mwezi wa Ramadhani uliopita. Sasa wewe unatakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio ilikuwa ni desturi na tabia ya waja wema. Utaratibu huu ulikuwa ni utaratibu wa Taala awafikie wao. Hakika kujifananisha na waja wema, hakika kujifananisha na watu wema, watu wazuri, huko ndio kufaulu. Na sisi tujifananisha na masahaba. Masahaba walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi wa Ramadhani. Wanatumia muda wa miezi 6 kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wanapofikishwa katika mwezi wa Ramadhani, wanaanza tena kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba kwa muda wa miezi 6 mingine, ayataqabbalahu minhum, Allah wakubalie matendo yao walioyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miezi 12 wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na jambo la Ramadhani. Sasa ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye unausubiria mwezi wa Ramadhani, umetumia muda gani kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe katika mwezi wa Ramadhani? Hebu kila mmoja katika sisi ajiulize kwamba mimi nimetumia muda gani kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala anifikishe Ramadhani. Kama haujafanya hivyo, anza kuanzia sasa hivi, badilika, kwa Kupitia muhadhara huu wa leo, badilika, anza kumbembeleza Allah, anza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Ahibatu fillah, jambo la pili miongoni mwa mambo muhimu ya kuyafanya kabla Ramadhani haijaingia, jambo la pili ni Muislamu kujitahidi katika toa, Muislamu kujitahidi katika ibadati mbalimbali katika mwezi huu wa Shaaban. Miongoni mwa mambo muhimu ya kuyafanya katika mwezi huu wa Shaabani ni qiraatul Qur'an, ni kuisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wema masalafi kanu yusammunahu shahra alqurai, masahaba na waja wema waliotangulia walikuwa wanauita mwezi wa Shaabani ni mwezi wa wasomaji wa Qur'ani. Tena nafikia mahala wengine walikuwa wanasimamisha biashara zao, wanasimamisha kazi zao, wanafunga maduka yao ndani ya mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kuanza kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mapokezi ya kupokea mwezi wa Ramadhani, Muislamu anatakiwa kuisoma Qur'ani sana. Jiulize wewe Muislamu, unaisoma Qur'ani kiasi gani mpaka hivi sasa ndani ya mwezi huu wa Shaaban na unaelekea mwishoni, wewe umesoma Qur'ani kiasi gani? Au wewe ni miongoni mwa wale walioihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au wewe ni miongoni mwa wale walioshtakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na shtaka hilo likawa limenukuliwa ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Allah anasema, na alisema Mtume, ee Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni hamo, wameihama Qur'ani. Wafasiri wa Qur'ani wakiifasiri aya hii wanasema, man lam yaqra al-Qur'ana faqad hajarahu, mtu ambaye hajaisoma Qur'ani huyo ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na wewe tujipime kwa kupitia maneno haya. Hivi una kiasi gani katika Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ewe kijana wa Kiislamu, umeisoma Qur'ani hii kiasi gani? Unafahamu kiasi gani katika Qur'ani ya Allah? Sura ngapi unazo? Aya ngapi unazo? Juzu ngapi unazo? Jiulize. Au wewe ni miongoni mwa wale ambao hawajaisoma Qur'ani kabisa na wala hawana muda wa kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jiulize. Kwa yeyote ambaye hajaisoma Qur'an, huyu ameihama Qur'ani na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wakasema, waman qaraa alquran walam yatadabbar bima fihi faqad hajarahu, na mtu atakayeisoma Qur'an lakini hakuyazingatia yaliyomo ndani ya Qur'an, hajui tafsiri ya Qur'an, anaweza kusoma tu lakini tafsiri yake hajui, huyo vile vile ameihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe Muislamu, hebu jiulize, sura unazozifahamu, aya unazozifahamu, kuzisoma umechukua hatua gani kujua tafsiri yake? Mashekhe tunao, maimamu tunao, lakini kuna tafsiri iliyotafsiriwa hata kwa lugha ya Kiswahili vile vile. Umefanya juhudi gani ya kujua tafsiri ya Qur'an? Sasa kama hujafanya juhudi yoyote, pamoja na kuisoma Qur'ani na kuijua, unahukumiwa kwamba wewe umeihama Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, wafasiri wakaendelea kutueleza ya kwamba waman qaraa alqur'ana watadabbarahu walam ya'mal bima fihi faqad hajarahu, mtu atakayesoma Qur'an na anajua tafsiri yake vizuri, lakini hayafanyii kazi yaliyomo ndani ya Qur'an, huyu vile vile ameihama Qur'ani na anashtaka la kwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ahibatu fillah, mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ni mwezi wa kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapofika Ramadhani, watu wanazidisha zaidi kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mapokezi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi wa Shaaban tusome sana Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ambalo ni katika mapokezi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani ni at-taubatu sadiqa, ni Muislamu kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli. Kutubia ndugu zangu katika imani ni ibada ambayo inatakiwa ifanyike wakati wowote, watu watubie na warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wowote ule. Lakini unapokaribia msimu wa kheri, jambo hili limesisitizwa zaidi, jambo hili limehimizwa zaidi kwamba watu warejee na watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'ala almuslimi an yastaqbila shahra Ramadana, ni lazima kwa Muislamu, ni juu ya Muislamu kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya tauba, lakini toba iwe ni toba ya kweli, bitaubati sadiqa, tauba ya kweli, walazmi alakidi ala rujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kuweka azma ya kweli ya kurudi na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi taubati falahun, katika toba jamani kuna kufaulu. Unapotubia na ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatengeneza mazingira ya wewe kufanikiwa na kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini, ili muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu An-Nur aya ya 31. Fataubatu laysat khasatun bilmudhnibi fahasb, tauba si kwa ajili ya yule mtu mwenye madhambi tu, kwamba huyu ndiye mwenye madhambi anatakiwa atubie. Hata muumini ambaye hana dhambi anaweza akatubia na akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutafuta kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kufaulu katika maisha yake ya duniani, aweze kufaulu katika maisha yake ya akhera vile vile. Ndugu zangu katika imani, Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wallahi inni, namuapa Allah, hakika mimi la astaghfirullaha, ninamuomba msamaha Allah, wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake yeye, fil yaumi akthara min 70 marra, katika kila siku natubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo, lakini bado anakaa katika kila siku anatubia na analeta istighfari, anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha zaidi ya mara 70. Wewe Muislamu, katika kila siku unamwomba Allah msamaha mara ngapi? Unatubia katika kila siku mara ngapi? Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi huwa natubia katika kila siku mara 100. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatenga muda wake Kwa ajili ya kuleta msamaha, kwa ajili ya kumwomba Allah msamaha, kwa ajili ya kutubia kwa Allah. Anakaa anasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Anayasema maneno hayo mara 100 katika kila siku. Lakini Muislamu inaweza ikapita siku nzima hajaleta istighfari hata moja, hajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala hata mara moja. Ndugu zangu katika imani, faliyakun laka fi rasulillah uswatun hasana, awe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwako wewe ni kiigizo chema. Muige Mtume katika jambo hili, muige Mtume katika kuleta istighfar, muige Mtume katika kuleta tauba katika kila siku kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akilielezea jambo hili la kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema inna Allaha ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu yadahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yabsutu yadahu billayl, huwa anakunjua mkono wake wakati wa usiku, liyatuba musiu nahari, ili aweze kutubia yule aliyefanya makosa wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu billayl wayabsutu yadahu binnahari, na anakunjua mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musiu llail, ili aweze kutubia yule aliyefanya makosa wakati wa usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea na zoezi hilo hatta tatlua shamsu min magharibiha, mpaka jua litokee upande wa magharibi. Hii ni kuonyesha ya kwamba Muislamu ibada hii ya kutubia anatakiwa aifanye kila siku katika madhambi anayoyafahamu na katika makosa ambayo hayajui, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunahimizana kunako la kutubia kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani, na kutubia iwe ni sababu au iwe ni mapokezi katika mapokezi ya kuipokea Ramadhani? Kwa nini? Ni kwa sababu madhambi ni mzigo na madhambi ni kizuizi cha kumzuia mtu na ibada. Madhambi yanamfanya mtu anakuwa ni mzito. Siku moja alienda mtu mmoja kwa Hasan al-Basri akamwambia, ya Aba Said, akamwambia ewe Baba Said, inni abitu muafa, hakika mimi huwa ninalala nikiwa na afya njema, ni mzima kabisa. Wa uhibbu qiyama al-layl, na ninapenda kuamka usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uiddu tuhuri, na ninaandaa maji yangu kwa ajili ya kujitaharisha, naandaa maji yangu kwa ajili ya kutawadha. Fama bali la aqum, mimi na matatizo gani? Mbona siwezi kuamka? Kila ninapojaribu kuamka siwezi. Ingekuwa ni katika zama hizi, angemwambia pia naweka mpaka na alarm ili iweze kuniamsha, lakini bado nitashika ile simu, lazima alarm naweka pembeni na usingizi unaendelea. Nina matatizo gani mimi? Mbona siwezi kuamka usiku? Faqala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri akamjibu bwana huyu akamwambia, qayadatika dhunubuka, madhambi yako yamekufunga, madhambi yako yanakuzuia kuamka. Lau ungetubia na ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mwili wako ungekuwa ni mwepesi. Kwa madhambi ni mzigo, madhambi ni kizuizi cha kumzuia mtu kuweza kufanya ibada. Ndugu katika imani, kuna watu pia walimuuliza Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, walimwendea Ibn Mas'udi wakamwambia, ma lana la nastati'u qiyama al-layl, sisi tuna matatizo gani? Mbona hatuna uwezo wa kuamka usiku tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Tuna matatizo gani? Qala Ibn Mas'ud akamwambia, Abadatkum dhunubukum, madhambi yenu yamewawekeni mbali na kuamka na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi yenu yamekutengeni. Kwa tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili muweze kutua mizigo mlio nayo. Rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falwajibu ala almuslimi an yatuba ila Allah, ni wajibu kwa muislamu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli dhanbin, kutokana na kila dhambi. Tubia na rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, toba ni ibada kama ibada zingine. Hakuna ibada ambayo haina masharti. Tauba ni ibada kama ibada zingine. Kila ibada ina masharti yake. Masharti ya pombe naacha kwa sababu daktari ameniambia. Wewe unatakiwa uache kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni sigara, acha kwa ajili ya Allah. Kama ni pombe, acha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an yakuna qasdu almuslimi bitaubatihi wajha Allahi azza wa jalla, yawe makusudio na lengo na nia ya Muislamu kuacha dhambi ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu thani, sharti ya pili, annadamu ala ma faala min almasiya, ni Muislamu kujutia kwa yale aliyoyafanya katika maasiya, ajute. Lianna shuura almuslimi binnadami, kwa sababu Muislamu kuhisi kujuta na kuhisi majuto, huwa alladhi yadullu ala sidqi taubatihi, hilo jambo ndilo linalofahamisha ukweli wa toba yake, anajutia. Sio nakaa unaanza kusimulia madhambi yako, sio nakaa unaanza kuwaeleza wajukuu zako kwamba mimi zamani nilikuwa ni moto wa kuotea mbali, mimi nilikuwa ni hatari. Unaanza kutaja madhambi yako. Haitakiwi ndugu zangu katika imani. Kinachotakiwa ni wewe kujuta kutokana na madhambi, sio kukaa na kuanza kuwasimulia na kuambia watu yale uliokuwa unayafanya wakati wa ujana wako. Huko sio kujuta. Kwa sharti ya pili ni mtu kujuta kutokana na madhambi aliyoyafanya. Ningekufa hali ya kuwa niko katika madhambi haya, ingekuwaje? Ningekufa nafanya madhambi haya, ningekwenda kumweleza nini Allah? Mtu anajuta, anafikia mahala mpaka anatoa machozi, analia. Ashartu thalithu, sharti ya tatu ya tauba, an yuqlia ani dhambi alladhi huwa fihi, ajiondoe katika dhambi ambayo yeye alikuwa katika dhambi hiyo. Wa hadha min ahami shurutihi, na sharti hii ni miongoni mwa sharti muhimu katika masharti ya kutubia. Waliqla'u ani dhambi, na kujiondoa katika dhambi. In kana dhambu tarka wajibin, ikiwa dhambi ambayo unataka kutubia ilikuwa ni kuacha jambo la wajibu, faliqla'u anhu bifi'lihi, kujitoa katika dhambi hiyo ni kuanza kulifanya jambo la wajibu. Mithlu insan au mithlu almuslim kana la yusalli, mfano muislamu alikuwa haswali, fa arada an yusallia au fa arada an yatuba bitarki as-sala, akataka kutubia kutokana na dhambi ya kuwa yeye alikuwa sio mwenye kuswali, ni wajibu yeye kuanza kuswali. Yaani mtu yeye alikuwa haswali swala tano na ameona umuhimu wa kuswali swala tano na anajua nilikuwa nimemkosea Allah na ninatakiwa nitubie. Tauba yako unatakiwa uwache dhambi hiyo ya kuwa wewe ni tariku swala, anza kuswali. Au mfano mtu alikuwa sio mwenye kutoa zaka, miaka yote yeye sio mwenye kutoa zaka, akataka kuanza kutoa zaka, anatakiwa kutubia kutokana na yeye kuacha kuwa ni mwenye kutoa zaka, atubie na arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aanze kutoa zaka, na kama ana madeni ya nyuma alipe mpaka na madeni ya huko nyuma. Lakini vile vile Muislamu alikuwa hafungi, anataka Allah kutokana na dhambi hii ya yeye kuacha huo wajibu wa funga. Lakini kama dhambi ilikuwa ni maasi, dhambi ilikuwa ni kufanya jambo la haramu, unatakiwa ujiondoe katika jambo hilo haraka sana. Ashartu rabiu, sharti ya nne, alazmu ala alla yauda ilaiha fi lmustakbal, aweke nia kwamba hatorudia tena kufanya dhambi hiyo. Aweke nia na aazimie kwamba sitofanya tena dhambi hii, nimeiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iache wakati unatubia, iache na usiwe na lengo ya kulirudia dhambi hiyo, usiwe na nia ya kurudia dhambi hiyo, iache dhambi moja kwa moja. Lakini kama itatokea umerudia tena dhambi hiyo kama mwanadamu, tubia tena na usiwe na nia ya kuifanya tena dhambi hiyo. Kuna mmoja katika watu waliotangulia alifanya madhambi akapelekwa kwa kiongozi, akasema jamani, nimetubia sitorudia tena. Baada ya muda akarudia tena ile dhambi, akapelekwa kwa kiongozi akasema nimetubia sitorudia tena. Mara akarudia tena, akapelekwa kwa kiongozi. Watu wakamwambia, huyu jamaa anatuchezea huyu, ataendelea mpaka lini na jambo hili la kufanya maasi? Alafu anakuja narudi anasema sitofanya, mara anafanya tena. Yule kiongozi akamwambia aendelee kutubia hivyo hivyo ila ayaisa shaitani, mpaka shaitani ambaye anamshawishi kuyafanya haya aweze kukata tamaa na kurudi nyuma. Kwa hiyo wakati mtu anatubia na anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asiweke nia ya kwamba natubia baada ya muda fulani, kisha baada ya muda fulani nitarejea tena madhambi. Fa in kunta tanwi an tauda ilaihi, ikiwa wewe umeiacha dhambi lakini wakati huo unanuia na kukusudia kwamba baada ya muda fulani nitairudia dhambi hiyo, fa inna taubata la tasihu, tauba hiyo haitoswihi. Mfano, unapoingia mwezi wa Ramadhani, wale watu ambao wanakaaga na vibada hawajafunga ndoa, ikifika mwezi wa Ramadhani wanatengana, ndio bwana wewe kaa mbali, baada ya Ramadhani tutarudiana, ngoja kwanza tufanye ibada. Au mtu anaacha kunywa pombe kwa ajili ya Ramadhani, Ramadhani inapomalizika narudia mambo yake tena, naweka nia kabisa, nasubiri mpaka ile siku ya mwanzo ya Idi kabisa ndio nitaanza kufanya mambo haya. Mwingine ameacha kuvuta sigara, sema naacha ndani ya mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani naendelea nayo. Kwa kuna watu wengi wanaacha maasi, wanaacha madhambi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani inapoisha wanarudia madhambi yao. Hawa hata wakitubia tauba yao haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ka'b al-Ahbar, salafu mmoja ambaye anaitwa Ka'b al-Ahbar anasema, man sama Ramadhana, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani, wa huwa yuhadithu nafsahu, na yeye akiwa anaisemesha nafsi yake, annahu idha aftara ba'da Ramadhana, kwamba yeye atakapofungua baada ya Ramadhani, annahu la ya'su llaha, kwamba yeye hatamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala aljannata bighairi mas'alatin wala hisabin, mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kuulizwa wala bila kuhesabiwa matendo yake. Hii ni neema ndugu zangu katika imani. Hakuna kitu kibaya anachokiogopa mwanadamu kama vile kuhesabiwa matendo yake. Hakuna kitu anachokiogopa mwanadamu kama vile kuhojiwa na kuulizwa. Leo unapoitwa pale polisi, wacha polisi, hata kwa mtendaji, umeitwa kwa mtendaji, unakwenda kuhojiwa kutokana na jambo fulani, unaweza kumkuta mtu anatetemeka, anahojiwa na mwanadamu, anaogopa. Sikwambii kama utakwenda kuhojiwa polisi. Kuna bwana mmoja alipelekwa polisi akahojiwa, anahojiwa, Anazimia, wanamwacha anazinduka, wanamuhoji anazimia. Kwa anazimia kwa sababu ya mahojiano. Mahojiano sio kitu kizuri. Lakini leo ni mara ngapi watu wanafunga maduka yao wanaposikia TRA wanakuja kwa ajili ya kuja kuangalia mali yake na biashara yake na kumfanyia mahesabu. Mtu anafunga duka lake anakimbia, anakimbia kuhesabiwa. Ka'b al-Ahbar anasema yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa ameisemesha nafsi yake ya kwamba baada ya Ramadhani hata maasi Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kuhesabiwa wala kuulizwa chochote. Kisha akasema waman sama ramadhana, na atakayefunga mwezi wa Ramadhani, wa huwa yuhadithu nafsahu, na yeye anaisemesha nafsi yake, idha aftara ba'da ramadhana, kwamba atakapofungua baada ya Ramadhani, asa Allah, atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fasiyamuhu alayhi mardudun, funga yake itarudishwa kwake yeye, haitopokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, Muislamu anapotubia anatakiwa aweke azma kwamba hatarudia tena madhambi hayo. Ashartu lkhamisu, sharti ya tano ya tauba, an takuna fi zamanin tuqbalu fihi tauba. Toba ni lazima iwe katika muda ambao toba inakubalika. Kuna baadhi ya nyakati hata ukitubia tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauba yako ni lazima iwe ndani ya wakati uliowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tauba yako itakuwa nje ya wakati, tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in taba fi zamanin la tuqbalu fihi tauba, ikiwa Muislamu atatubia katika muda ambao tauba haikubaliki, lam tanfa'uhu at-tauba, tauba yake haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa kwanza, antakuna kabla al-maut au sakarat al-maut, mtu anatakiwa atubie kabla hajafikwa na kifo, atubie kabla hajafikwa na sakaratul maut. Lakini pale anapoona hapa ninakata roho na sitoweza tena kuyaendea maasia, sitokuwa na uwezo tena wa kufanya madhambi, wacha nitubie na nirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa bwana, tauba yako haitokubaliwa na Allah. Hii tauba yako haina tofauti na tauba ya Firauni. Firauni alipoona hapa nakufa, akasema jamani, natubia na narejea, na mimi naamini na muamini Mola wa Musa na Haruna, na naingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia al'an, hivi sasa ndio unakumbuka kutubia. Kwa maana ya kwamba tauba ya Firauni ilikuwa iko nje ya muda. Kwa hiyo na wewe vile vile unatakiwa utubie kabla haujafikwa na sakaratul mauti. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, hawana tauba wale ambao wanafanya madhambi, hatta idha hadara ahadahum al-maut, mpaka mmoja wao anapofikwa na mauti anaona hapa nakufa, qala, akasema inni tubtu al-ana, hakika mimi nimetubia hivi sasa. Huyu mtu hana toba. Allah anasema mtu huyu tauba yake haitokubaliwa. Hiyo ni Suratu Nisa aya ya 18. Unaweza ukasoma baadaye kama una msahafu wa tafsiri. Lakini wakati wa pili ni Muislamu kutubia kabla an tatlua shamsu min magharibiha, tubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi. Yaani utakapoamka unaona jua linatokea upande wa magharibi, ukasema hii hali si ya kawaida, ngoja nitubie na nirejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba yako hapa haitokubaliwa na Allah kwa sababu itakuwa iko nje ya muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man taba qabla an tatlua ash-shamsu, yeyote atakayetubia kabla Jua halijatokea upande wa magharibi, taba Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia tauba yake. Man taba qabla an tatlua shamsu min magharibiha, yeyote atakayetubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi, Allah subhanahu wa ta'ala atamkubalia tauba yake. Lakini katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhijratu la tanqati'u hatta tanqati'a at-tauba, kuhama hakutakatika mpaka utakapokatika muda wa kutubia, mpaka utakapoisha muda wa kutubia. Wala tanqati'u taubatu hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, na wala muda wa tauba hautokatika mpaka jua litakapotokea upande wa magharibi. Huu ndio utakuwa ni muda wa mwisho kabisa wa tauba, na mtu akitubia hapo tauba yake haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu sadisu wal akhir, sharti ya sita na ya mwisho, in kanat al-ma'siyatu tataallaqu bihaqi adamiyyin, ikiwa maasiya na dhambi na makosa unayohitaji kutubia yanafungamana na haki ya mtu, hapa ni wajibu urudishe haki ya mtu. Kama ulidhulumu mali, mrudishie mtu mali yake. Kama ulimuibia mtu mali, mrudishie mali yake. Kama ulimvunjia heshima, nenda ukamwombe msamaha. Lakini haiwezekani wewe umemdhulumu mtu ukataka kutubia kutokana na hilo, alafu haki ya watu haujarudisha, tauba yako haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ya msingi ya kuyafanya kabla ya kuingia Ramadhan, al-azmu al-jadu ala ightinami ayami shahri Ramadhan, ni wewe Muislamu kuweka azma na kuweka nia ya kwamba mwezi wa Ramadhani ukifika mtajitahidi katika kuyapatia faida masiku ya mwezi wa Ramadhani. Fayambaghi ala almuslimi an yahrisa hirsan shadida, yatakikana kwa Muislamu afanye pupa, tena pupa kubwa, ala ightinami ayami shahri Ramadhana bil a'mali wal aqwali saliha, kuja kufanya matendo yaliyokuwa mazuri, kusema maneno yaliyokuwa mazuri. Waman azama ala shay'in, na yeyote atakayeazimia katika jambo fulani, aanahu Allahu, Allah atamsaidia. Wa hayya lahu alasbaba, na Allah atamwandalia sababu allati tuinuhu, sababu ambazo zitamsaidia yeye ala ikmali alamal, katika kuyakamilisha yale aliyoyaazimia. Weka azma Muislamu, weka nia Muislamu, mwezi wa Ramadhani ukifika sitopoteza, mwezi wa Ramadhani ukifika nitayapatia faida masiku yake. Weka azma kuanzia sasa hivi. Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kuyafanya kabla ya Ramadhani ni taallumu ahkamu siyam, ni mtu kuanza kujifunza mambo yanayohusiana na funga, kujifunza mambo yanayohusiana na funga, kwamba ni mambo gani ambayo yanahusiana na funga, mambo yanayohusiana na Ramadhani. Anza kujifunza hivi sasa. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unakuwa na maswali mengi, watu wanauliza maswali mengi kwa sababu hawakuwa na maandalizi kabla ya Ramadhani, wakasoma hukumu za funga. Soma ujue arkanu siyam, soma ujue nguzo za funga ziko ngapi na ni zipi. Soma ufahamu shurutu siyam, ufahamu masharti ya funga ni yapi. Lakini soma ufahamu adabu siyam, sunanu siyam, soma ufahamu mambo hayo ya msingi kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani. Ahibatu fillah, akhiran, mwisho, miongoni mwa mambo ya msingi kabisa ya kuyafanya kabla ya kuingia Ramadhani ni silatu rahimi, ni kuunga udugu na watu kufanyiana sulhu na watu kusameheana. Kuna watu ambao hawasalimiani. Watu hawa Ramadhani itakapofika bado wako hivyo hivyo, wataingia hasara. Yawezekana amali zao na matendo yao yasikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Kwa nini msisameheane? Mtu anasema kabisa kwamba mimi fulani sitomsamehe mpaka akhera. Ina maana mpaka kufa watu hawa wataendelea kuishi na machuki na vifundo. Dini ya Allah haitaki hivyo. Watu huwa wanakosana, lakini watu wasuluhishwe na watu waelewane. Kwa hiyo huu ni muda, kama umemkosea mwenzako kamuombe msamaha. Huu ni muda wa kuunga udugu. Hujamsalimia ndugu yako siku nyingi, ukamsalimie. Japo sulhu ni muhimu katika miezi yote, lakini unapokaribia msimu wa kheri, basi mambo haya tunatakiwa tuyafanye. Ndugu zangu katika imani, kuna matunda na faida ya kuunga udugu. Faida ya kwanza, silatu rahimi min asbabi dukhuli ljanna, kuunga udugu ni sababu ya mtu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa amekaa na sahaba zake kama hivi, akaingia sahaba moja. Alipoingia akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an amalin yudkhiluhu aljanna, akamuuliza Mtume matendo ambayo yatamuingiza yeye peponi, wayubaiduhu minan nari, na matendo yatakayomuweka mbali na moto. Mtume akamwambia taabudu llaha, jambo la kwanza muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, la tushrik billahi shay'an, katika ibada unayoifanya usimshirikishe Allah na jambo lolote. Watuqimu salata, na jambo la pili usimamishe swala tano. Watuti zakata, na jambo la tatu utoe zaka. Jambo la nne watasilu rahimi, na uunge udugu, usiwe ni mwenye kukata udugu. Mutafaqun alayhi. Kwa hiyo sahaba huyu ameelezwa mambo manne na Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakayomuingiza peponi na kumweka mbali na moto, na mambo haya Muislamu anatakiwa yafanye. Jambo la kwanza ni ibada, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha na jambo lolote. Lakini leo Waislamu wengi wamekuwa ni washirikina, na kuna mambo mengi ambayo yanasababisha Waislamu wanaingia katika shirki. Miongoni mwa mambo ambayo yanawaingiza watu katika ushirikina ni swala la utafutaji. Yaani mtu hawezi kufanya biashara mpaka aende kwa mshirikina akapewe hirizi ya biashara. Kuna watu wetu wanatoa hela, wanatoa dawa ya biashara. Lakini miongoni mwa mambo yanayowaingiza watu katika ushirikina ni maradhi. Anaumwa, amekwenda amepimwa hospitalini, anaambiwa hakuna ugonjwa, lakini anaumwa mpaka madaktari wanamwambia kwamba hebu tafuta njia nyingine, kwa maana ya kwamba hebu nenda kwa waganga wa kienyeji. Mtu anaanza kuhangaika kwa waganga wa kienyeji, ataambiwa lete kuku, lete mbuzi, lete nazi, mayai visa, anaagizwa vitu vingi. Anakwenda pale anachinja kwa ajili ya jini, anamchinjia jini. Mambo haya yako katika jamii ya Kiislamu. Wewe Muislamu unatakiwa ufahamu kwamba shirki na kutoa katika Uislamu, min nawaqidul islami ashirku, miongoni mwa mambo yanayokutoa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina. Muislamu unatakiwa ukae mbali na ushirikina. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yanawasababisha watu wanaingia katika ushirikina ni mambo ya kazi. Mtu mwingine anakwambia sijapandishwa cheo siku nyingi, anakwenda kwa mganga wa kienyeji ili apande cheo. Shirki ni jambo ambalo linamtoa mtu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sahaba huyo akaelezwa, fanya ibada lakini usimshirikishe Allah na jambo lolote. Jambo la pili akaambiwa aswali swala tano, aswali swala tano. Jambo hili litakuingiza peponi na litakuweka mbali na moto.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu kutoa zaka, na jambo la nne ni kuunga udugu. Kwa hiyo kuunga udugu ni sababu ya kuingia peponi. Tuanze kuunga udugu kuanzia sasa hivi. Lakini katika hadithi ya Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, afshu salama, toleaneni salamu, peaneni salamu, salimianeni, wa at'imu ta'ama, na lishaneni chakula. Umeamua kwamba leo nitaalika Waislamu watano tuje tule chakula nyumbani kwangu, karibuni chakula cha mchana, karibuni chakula cha usiku, karibuni futari nyumbani kwangu katika mwezi wa Ramadhani. Wa at'imu ta'ama, na lishaneni chakula. Wasilul arhama, na ungeni udugu. Wasallu billaili, na swalini usiku. Wannasu niyam, wakiwa watu wengine wamelala. Tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia katika pepo kwa amani kabisa. Hapa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mambo manne ambayo yatakuwa ni sababu ya wewe kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza ni kusalimiana, jambo la pili ni kulishana chakula, jambo la tatu ni kuunga udugu, na jambo la nne ni kuamka kuswali usiku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ukimuuliza Muislamu lini ulisimama usiku ukaswali swala ya sunna, atakwambia tangu nimeswali Ramadhani sijawahi kuamka tena. Ndugu katika imani, sharafu lmuslim au sharafu lmumin qiyamuhu billail. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utukufu wa Muislamu ni kisimamo chake cha usiku. Kwa nini usitenge muda hata kama ni kwa wiki mara moja, ukaamka kwa ajili ya kumbembeleza Allah, ukaamka kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Yaani tangu umeswali Ramadhani iliyopita haujawahi kuamka usiku. Hii si tabia ya Muislamu, hii sio tabia ya mumin. Mumin ana tabia ya kuamka mara kwa mara kwa ajili ya kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa faida za kuunga udugu, silatu rahmi imtithalu li amri llahi subhanahu wa ta'ala. Kuunga udugu ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, na waumini wa kweli na waumini wa sawasawa ni wale ambao wanayaunga yale ambayo wameamrishwa na Allah kuungwa. Wayakhshawna rabbahum, na wanamwogopa Mola wao. Wayakhafuna sua alhisabi, na wanaogopa hesabu mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuunga udugu, jambo hili limeamrishwa na Allah. Unapofanya hivyo unatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuunge udugu ndugu zangu katika imani. Yaani kama kuna ndugu yako hamuelewani naye, kuanzia leo utakapotoka katika muhadhara huu ukamwombe msamaha, mfanye sulhu, mpeane mikono yaishe. Ikifika Ramadhani nyinyi tayari mmeshasameheana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Sura Ar-Ra'd aya ya 21. Lakini faida ya tatu ya kuunga udugu, silatu rahmi tadullu ala al-imani billahi wal yawmil akhir. Kuunga udugu hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyasili rahimahu, na aunge udugu wake. Lakini kama mtu hamwamini Allah na haamini kwamba kuna siku ya mwisho, na aachane na jambo hilo la kuunga udugu. Lakini Muislamu wewe unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile unaamini kwamba kuna siku ya mwisho tutakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uunge udugu. Ahibatu fillah, faida ya nne ya kuunga udugu, silatu rahmi sababun liziyadati lumri wa basti fi rizqi. Kuunga udugu ni sababu ya kuongezewa mtu umri wake na ni sababu ya mtu kuongezewa riziki yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, anayependa kuongezewa katika riziki yake, wa yunsaa lahu fi atharihi, na kuongezewa umri wake, falyasil rahimahu, basi na aunge udugu wake. Maulama wakiifasiri hadithi hii wanasema kuongezewa umri ni mtu kupewa baraka katika umri wake. Yawezekana akaishi umri mfupi, lakini kwa sababu ni umri wenye baraka akafanya mambo makubwa ambayo asingeweza kuyafanya kama asingebarikiwa katika umri wake. Na katika kuongezewa riziki vile vile ni riziki yako kuwekwa baraka na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukapata riziki ndogo lakini na baraka, lakini unaweza ukapata riziki nyingi lakini haina baraka. Kwa ndugu zangu katika imani, ndani ya masiku haya kuelekea mwezi wa Ramadhani, watu wasameheane na watu wafanyiane sulhu na watu waache chuki, kwa sababu chuki, watu wamekuwa na chuki mpaka mashehe wenyewe hawaelewani. Wakati mwingine haya tunawaeleza waumini, lakini wakati huo unaweza kukuta kwamba shekhe huyu na huyu hawaelewani. Hata mashehe vile vile wasameheane, na wao ndio wawe ni mfano kwa waumini kwamba shekhe fulani na shekhe fulani walikuwa hawaelewani, wamesuluhishana na wameelewana. Sisi waumini tuelewane vile vile. Kwa ndugu zangu katika imani, watu waache mizozo ambayo haina maana, watu waache chuki ambazo hazina maana. Kwa nini unakuwa na chuki ya milele? Watu wenye chuki za milele ni makafiri, watu wenye chuki za milele ni Mayahudi. Na wewe umekuwa ni Myahudi, kuwa na chuki ya milele, unamchukia mwenzako Muislamu. Mbaya zaidi ni kwamba imefikia mahala watu wanachukiana mpaka na wazazi wao. Yaani mtu ana chuki na mzazi, haelewani na mzazi, yawezekana ni mama, yawezekana ni baba, hawaelewani. Ndugu zangu katika imani, ukifa katika hali hiyo unaweza kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wasameheane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, nadhani tumepata fawaid kuhusiana na mada hii ya kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Kinachofuata sasa hivi ni sala ya dhuhuri na chakula kwa wote. Kwa bila kupoteza muda, muadhin, ikumbukwe tu tuko live katika Madina TV. Kwa kumbuka wale wanaotumia simu kubwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na kwa kiongozi wetu ambao ni mwandishi wetu Abu Salman Makasudi Ewa, ambayo ndo nahodha anatusimamia katika jambo letu. Kwa Allah awalipe kila la kheri TV yetu hii kwa ajili ya masala na harakati za dini insha Allahu taala.